Chomoza, a hub of hope.
Tuzungumzie, nimekuwa nikiperuzi kupitia kwenye YouTube. Nikiangalia sasa hapa mtazamaji, nikiangalia wimbo huu mpaka sasa una K hapo umetazamwa na watu 293,584. Hii ni audio Martha, sio video, hii ni audio. Inaonyesha ni kiasi gani kwanza una nguvu.
Amina, nashukuru sana.
Yaani bado watu wana kiu na wewe.
Nashukuru kwa neema hiyo.
Sipigani mwenyewe. Umemwambia nani?
Huu wimbo nimeimba katika mtazamo kwa sababu nilitafakari nikatamani niongee. Yaani mimi niongee na mtu, na mtu aongee na mtu, na mtu aongee na mtu. Kwa sababu ninaposema mwenzio sipiganagi mwenyewe, ninapiganiwa na Baba, na wewe utasema mwenzio sipiga. Kwa hiyo nilitaka kuonesha dunia nzima au kila mtu anapiganiwa na Baba. Kwa hiyo wewe nitakwambia na wewe utamwambia mwingine kwamba natetewa na Baba. Hiyo tu nililenga hiyo.
Hii ni akaunti yako kabisa official sasa YouTube.
Ya kwangu kabisa.
Maki naona hapa haina muda mrefu na huu wimbo umeposti Novemba 23, 2018. Hongera sana Martha.
Asante, nashukuru.
Video lini?
Video wakati wowote kutokea sasa. Wakati wowote kutokea sasa watapata hii video ya huu wimbo na watapata na zingine pia. Lakini nilianza tu kutambulisha hii ambapo nilitamani watu waelewe Mungu ni mpiganaji. Na watakaoingia hapa kuitazama wataelewa nini nimeimba hapo ndani.
Rafiki mtazamaji, unaweza kwenda kwenye YouTube ukatafuta Martha Mwaipaja, of course, ukasubscribe kwenye akaunti yake. Na wimbo unaitwa Sipiganagi Mwenyewe. I wish uyasikilize hayo mashairi humu. Mimi nimeyasikiliza, nimebarikiwa sana. Hongera sana. Yaani nimebarikiwa kweli Martha.
Asante sana.
Na idea ya wimbo ilikujaje?
Yaani huu wimbo kuna siku nilitulia tu nikasema nataka wimbo wa tofauti kwa sababu nimetoka kuimba Naiona Kesho. Nikaanza kutafakari, nimeimba Naiona Kesho. Nini niimbe baada ya kuiona kesho? Nikasema sipiganagi mwenyewe. Sasa nikawa natafuta natafuta, ghafla tu nikajikuta naimba nasema mwenzio sipiganagi mwenyewe. Nikabarikiwa nikasema asante Yesu. Ndio wimbo.
Wow, hongera sana Martha. Mimi kiukweli leo nasikia kubarikiwa sana sana. Nimeona watu wanakata baadhi ya vipande vya audio wimbo wako, wanaposti kwenye Instagram. Hii ni hatua nzuri na inaonyesha ni kiasi gani kwamba watu walikumisi Martha. Tuahidi kupitia kwenye Chomoza leo kwamba baada ya video hii kutoka itakuwa mara ya kwanza itaonekana kwenye Chomoza. Ahidi watu hapa.
Hiyo ni lazima. Mtazamaji wangu, hii video ya Sipiganagi Mwenyewe hivi karibuni itakuwa tayari na ni video itakubariki. Ninashukuru Mungu kwa neema aliyonipa tu, amenipa. Nina watu wengi wananitazama, wengi wananipenda na ninawahakikishia kwa mara nyingine tena baada ya Naiona Kesho hii itakuinua tena, na kwenye hii Chomoza hapa ndo tutakutana hapa.
Unachomoza.
Utaangalia hapa na utabarikiwa hapa na utasikia vile Mungu amenipa neema pia kukuhudumia kwa mara nyingine tena.
Martha, kuna vitu vinatokea kwenye social media humo, kuna vitu vinatokea vingi sana ambavyo kimsingi naamini huwa unapata muda unavisikia, vingine vinakushtua kwa sababu ni mzazi, vingine vinahusiana na taifa letu la Tanzania, vingine vinahusiana na michezo, vingine vinahusiana na uigizaji. Nataka nizungumze kitu kimoja. Unajifunza nini ukimwangalia Diamond?
Diamond, huyu Diamond, kitu nakiona kwake ambacho naweza nikasema nikimwangalia ni mtu ambaye anatamani kwenda mbele zaidi, anataka kwenda, akubali kubaki pale yuko, anatamani hatua kubwa na kubwa na kubwa zaidi. Hicho ndio kitu pekee huwa nikimtazama, hata kama ukiingia YouTube, mimi si msikilizaji wa nyimbo, lakini ni mtu ambaye unaona ana focus kuenda kufikia malengo yale anayotaka.
Kuna Mheshimiwa Rais hapa juzi amekutana na wachungaji, watumishi wa Mungu, na amezungumza nao na kila mtumishi amesema la kwake. Mwingira akazungumza cha kwake, Gwajima kazungumza cha kwake. Mchungaji wa kanisa la KKKT Eliona Kimaro kazungumza cha kwake. Wewe unazungumziaje rais baada ya kukutanisha wachungaji hawa na mitume na manabii?
Kwanza mimi nimeshukuru kwa sababu rais ameelewa na amejua thamani ya wachungaji pia. Mungu akikaa katika taifa, taifa limepona. Kwa hiyo katika yote waliozungumza, mimi nimebarikiwa sana na Rais Magufuli. Ni kitu ambacho mimi sikuwaza, lakini nikasema ashukuriwe Mungu, ni majira na nyakati zilifika.
Unatamani labda siku moja aite waimbaji wa mziki wa Injili Tanzania, maana najua ni maelfu, au mheshimiwa mkuu wa mkoa hapa tumeona amekutanisha juzi hapa wachungaji, naye unatamani aite vijana? Mheshimiwa Paul Makonda anasikia hapa anakutazama, unatamani labda tukusanyike siku moja?
Kiukweli natamani kwa mfano siku moja atuite tu sisi waimbaji tu. Unajua pia tutatiwa moyo, tutasikia hata sisi waimbaji tuna thamani, na akatusikia hata kidogo tu kwamba na sisi tuna nini na tunataka kufanya nini. Unajua kuna mahali ukipata pa kusemea unatiwa nguvu zaidi. Kwa hiyo ni ikija kutokea chance kama hiyo, mimi nitakuwa wa kwanza kuwepo, sababu pia kukutana na mheshimiwa si kitu rahisi. Mwenye mamlaka ana heshima yake, kwa sababu tuko chini ya mamlaka, na ukikutana na mwenye mamlaka basi umepata mamlaka.
La mwisho, Ruge na mchango wote kwako?
Ruge ana mchango kwa sababu anaongoza.
Ulishawahi kufanya naye kazi?
Sijawahi.
Ulishawahi kukutana naye akakwambia nabarikiwa na kazi yako?
Sijawahi. Sijawahi kutana naye, lakini mchango wake ninachojua mimi, yule ni mtu ambaye yuko Clouds, na hiyo TV inasimamiwa na yeye, na kwa sababu inasimamiwa na yeye basi ina mchango mkubwa sana kwa ajili yetu sisi waimbaji.
Nakushukuru sana Martha.
Asante sana Jim.
Mungu akubariki, lakini naomba video itapokuwa umetoka tu basi kwa mara ya kwanza tutaichomoza, ndio itaichomoza hii video.
Yaani baada ya wiki kama moja tu mbili mambo yatakuwa tayari.
Asante sana Martha.
Asante pia kwa kunithamini mimi niweze kuongea na Watanzania na wasio Watanzania pia. Asante sana.
Chomoza, a hub of hope.